Leo Novemba 26, siku ya Jumaa, ni siku ya album pamoja na EPs kutoka kwa wasanii mbalimbali. Kwa mfano, kwa hapa East Africa nchini Kenya, Wepo ameleta album yake The African Experience Album, na wasanii wengine ambao kwa siku hii ya leo wameachia album ni Raga kutokea Nigeria, inaitwa The Second Wave. Rapper Black Bones amekuja na EP inaitwa Sex and Love Deluxe Edition. Westlife wameachia album inaitwa Weird Dreams kama ambavyo nikwambia. Kuna msanii anaitwa Ski B wa kutokea Nigeria amekuja na album inaitwa God is Bigger. R2Bees wamekuja na kitu kinaitwa Back to Basics album. Bank W hii leo amekuja na EP inaitwa Bank Statements na wasanii wengine. Sasa DJ Neptune hii leo pia ameungana na hawa wasanii kwa kuachia album yake inaitwa Greatness 2. Na kama ambavyo mwanzo nikwambia, wasanii pekee kutokea hapa East Africa ambao wameshiriki kwenye album hii ya DJ Neptune ambaye huwa anawajumuisha tu wasanii na kisha kubaki kama miliki ni Anjella pamoja na Harmonize kutokea Konde Gang. Greatness 2 kutokea kwa DJ Neptunes kama ambavyo nikwambia hapo mwanzo ina jumla ya tracks 16 na wasanii ambao wameshiriki humo ndani ukiachana na Harmonize pamoja na Anjella ni Yemi Alade, Stunboy, Phyno, Kofi Jamar, Bea Shimada, Zlatan Ibre, Joeboy, Omah Lay, Adekunle Gold, Focalistic, Simi, Peruzzi Vai, Patoranking, Rema, Mr Eazi, Ladipoe, Waje pamoja na wasanii wengine. Greatness 2 album hii kutokea kwa DJ Neptune imetoka hii leo rasmi. Kupitia album hii track number 4 inaitwa For You ambayo Rema amehusu. Kuna hili ambalo ameweza kulifanya kupitia Twitter msanii mwenyewe Rema kwa kushiriki kwenye album hii. Kwanza ameonyesha kutokufurahishwa na kazi yake hii kuhusu kwenye album hii ya DJ Neptune bila kupewa taarifa na kwamba hii ni kazi ambayo walifanya muda sana. Aliweka tweets mbalimbali msanii Rema kupitia Twitter, na tweet ya kwanza ilikuwa ikisema hivi: ukiachana na heshima ambayo nimekupatia Chief, umeitoa kazi hii bila hata kunipa taarifa yoyote wala kufuata protocol za kimanagement na sifurahishwi na hili. Hakuishia hapo, akaja kuweka tweet ya pili isemayo usipende kwenda kinyume na mamlaka, haiwezekani uachie kazi hii bila kunipa taarifa yoyote. Sikumbuki hata mara ya mwisho mimi na wewe tumezungumza lini. Kuna vitu ambavyo wasipendi viingiliane kati ya utu wangu pamoja na game hii la muziki. Mimi sanaa ni kitu ambacho nimekipa kipaumbele zaidi. Kama utachukizwa na hili sitojali, lakini naamini utanisamehe katika hili. Siwezi kukubaliana na wewe. Muziki huu umeninyonya pakubwa sana, na isingekuwa masuala ya kifamilia na interest ya watu kunihitaji na hata familia kuhitaji kupata kitu kutokea kwangu, ningekuwa nimeshaachana nao kabisa. Kitu cha mwisho na kuomba kabla hatujaa maadui, tafadhali iondoe kazi hii kwenye albamu yako. So hizi ni tweets za msanii Rema kuhusiana na hii kazi ya For You ambayo ni track number 4 kwenye albamu hii ya DJ Neptune, kutaka iondolewe na kwamba hakukuwa na mawasiliano kati ya DJ Neptune pamoja na uongozi wa msanii Rema. Na ukumbuke kabla ya albamu hii kutoka, DJ Neptune alionekana akiwa nyumbani kwa Don Jazzy na kusema kwamba Don Jazzy ni mtu wa kwanza kabisa kuisikiza albamu hii. Na hapa alichokisema Rema sasa kinazidi kutengeneza sintofahamu, kwani Rema yupo chini ya Mavin Records ya Don Jazzy, lakini yeye Rema mwenyewe anadai kwamba hakujawa na linkage kati yake pamoja na kazi hii na kwamba ni muda mrefu sana hakuwahi kuzungumza na DJ Neptune, na hivyo anataka kazi hii ya For You iweze kuondolewa kwenye album ya DJ Neptune Greatness 2. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.